Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Khamis Juma Rashid, nasoma Madrasatul Juhudiyatul Islamia Ziwa Maboga. Nisimama hapa kwa ajili ya kusoma hutuba. Hutuba yangu ya leo itaelezea kuwa na ndugu yako katika haja zake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, arraufur rahim, amarna bi ighathatil malhuf wa shukrun ala al-ma'ruf, ahmaduhu subhanahu bima huwa lahu ahlun min alhamd, wa uthni alayhi wastaghfiruhu min jami'i dhunubi wa atubu ilayhi, wa u'minu bihi wa atawakkal alayhi. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, al-ma'bud al-musta'an, ya'inu min a'an. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammad abduhu wa rasuluhu, ar-rahmat al-muhdan wa sirajan munira, sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Qala Allah ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala aidan: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Thumma qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah wal amali bima fihi ridha, fattaqullaha wa raqibuhum wamtathilu awamiruhu wa la ta'suhum wadhkuruhu wa la tansahum washkuruhu wa la takfurun. Enyi waja Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameumba viumbe vingi kwa uwezo wake na elimu yake, na akawajalia wanadamu kuwa ndio wanategemeana zaidi kuliko viumbe wengine. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuwa watu kuwa tofauti katika vipaji na vipaji vyao ili wapate kusaidiana. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala: inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir innahu kana bi'ibadihi khabiran basira. Hakika Mola humkunjulia riziki amtakaye na humpimia amtakaye, kwani yeye kwa waja wake ni mwenye kuwajua na kuwaona. Enyi waja Allah, enyi waja Allah, hakika kuna njia nyingi za kujikaribisha kwa Allah kwa lengo la kupata rehema zake, na katika hizo ni kutenda wema na kuwasaidia wenye haja, kwani mbora wa watu ni yule ananufaisha wenziwe. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala kulli muslim sadaqa, ni juu ya kila Muislamu kutoa sadaka. Qila, akasema, araaita in lam yajid, unaonaje ikiwa hana cha kutoa? Qala, akasema, ya'malu biyadihi fayanfa'uhu nafsahu wa yatasaddaqa, afanye kazi kwa mikono yake ili ainufaishe nafsi yake na atoe sadaka. Qila, pakasema, araaita in lam yastati', unaonaje ikiwa hawezi kufanya kazi? Qala, akasema, yainu dhal hajjati almalhuf, amsaidie mwenye haja. Qala, akasema, araaita in lam yastati', unaonaje ikiwa hawezi? Qila, pakasema, ya'muru bi khair, amrishe mambo ya khairi. Qila, pakasema, araaita in lam yaf'al, unaonaje ikiwa hakufanya? Qala, akasema, yumsiku ani shar fa innahu sadaqa, ajizuie na shari, kwani kufanya hivyo ni sadaka. Hakika katika mambo aliyowajibu kwa Muislamu ni kumsaidia ndugu yake mwenye shida, naye kwa kufanya hayo atapata msaada na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man nafasa ala almu'min kurbatan min kurab dunya nafasa Allahu alayhi kurbatan min kurab yawm alqiyamah, wa man yassara ala almu'sir yassara Allahu fi dunya wal akhirah, wa ma satara muslima satara Allahu fi dunya wal akhirah, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Atakayemsaidia, atakayemuoneshea muumini shida za kidunia, Allah subhanahu wa ta'ala amuoneshea shida za siku ya Kiyama, shida za siku ya Kiyama. Na atakayemsaidia mwenye shida, na atakayemsaidia mwenye dhiki, Allah subhanahu wa ta'ala amsaidia duniani na akhera. Na atakayemstiri Muislam, Allah subhanahu wa ta'ala amstiri duniani na akhera. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kumsaidia mja muda wote. Atakao Kuwa mja huyo anamsaidia ndugu yake. Hakika binadamu hatuacha kuwa ni mwenye kupata shida na misukosuko katika wakati wote atakapokuwa yuko hai katika hii dunia. Hivyo ni wajibu wa kila mtu kumsaidia ndugu yake ili naye apate kusaidiwa na kufikwa na mitihani ya maisha. Enyi waja Allah, hakika mja mwenye akili ya kweli ni yule anayefanya wakati wake wa faraja kuwa ni matayarisho ya kukabili wakati wake wa dhiki. Basi yule atakayefanya wema asikusudie kufanya hayo ila kwa kutaka radhi za Mola wake mtukufu. Na haya ni katika sifa za watu wema wanasaidia ndugu zao kwa kikariri kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isemayo, innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hakika sisi tunakulisheni kwa kutaka radhi za Allah, hatutaki kutoka kwenu malipo wala shukrani. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa bitigha wajhi rabbihil a'la. Na mchaye Allah huepushe na moto ambao hutoa mali yake kwa ajili ya kujitakasa, na hali ya kuwa hakuna yote aliyefanyia ihsani ili awe anamlipa, isipokuwa anafanya haya kwa kutaka radhi za Mola wake mtukufu. Na kuwasaidia wenye shida kuna namna nyingi, yaani kila mmoja kwa mujibu wa nafsi yake. Mwenye mali husaidia kwa mali yake, mwenye ujuzi husaidia kwa ujuzi wake, na wala mtu adharau wema anofanyia mwenziwe, na anasaidia dharau wema anofanyia hata ikiwa ni kitu kidogo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tahqiranna min almaruf an talqa akhaka biwajhi taliqa. Usidharau chochote katika kufanya wema, hata ikiwa ni kutana na ndugu yako kwa uso mkunjufu. Hakika kutabasamu, ukunjufu wa uso na maneno mazuri ni katika aina za wema. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ma'ruf wa maghfiratun khairun min as-sadaqa yatab'una adha wallahu ghaniyyun alim. Kila wema ni sadaka, na miongoni mwa wema ni kukutana na ndugu yako kwa uso mkunjufu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ma'ruf wa maghfiratun khairun min as-sadaqa yatab'una adha wallahu ghaniyyun alim. Kauli njema na usemevu ni bora kuliko sadaka iliyofuatisha na maudhi. Na anasema Ibn Abbas radhiallahu alayhi wasallam, mtenda wema hafikwi na shida, na anapofikwa na shida hupata wa kumsaidia. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala tad'u fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Barakallahu fihi.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.